Aina ya shamirisho, mifano katika sentensi na zaidi ya yote namna maswali hayo hutainiwa katika mtihani wa kitaifa. Nazungumzia kidato cha nne, maanake ni maswali ambayo huwa yamekita kambi sana kwa wale wanafunzi wa shule za upili. Kwa hivyo wewe ambaye mara nyingi utatizika sana na maswali kama haya, basi nakuhakikishia kwamba magwiji wapo studio kuhakikisha kwamba wanadadavua swali moja baada ya nyingine, aina moja ya kirai baada ya nyingine, shamirisho na maswali mengine, utakuwa na faidi pakubwa. Haya ni maswali ama masomo haya pia yanafunzwa katika mtaala mpya wa CBC ambao umejumuishwa wakati huu kwenye silabasi ya shule, Mwalimu Onyango?
Tumefanya uchambuzi wa mtaala wa CBC haswa gredi ya 7.
Naam.
Utagundua kwamba vipengele vya lugha vinavyopatikana katika gredi ya 7, hiki kipengele cha sentensi ya Kiswahili, mwanafunzi tu anaelekezwa kutaja maana ya sentensi, muundo wa sentensi na aina tatu za sentensi.
Naam. Aha.
Labda katika gredi ya 8 mtaala mpya huenda tukawa na virai na shamirisho.
Naam.
Lakini kazi hii tumweke wazi mwanafunzi ni kwamba virai na shamirisho ni kazi iliyo katika silabasi ya kidato cha 3.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya walimu ambao hushughulikia masuala haya yote ya lugha katika kidato cha kwanza na cha pili.
Naam. Naam.
Naam.
Na katika mazungumzo yetu awali kabla hatujaingia hewani, ulisema kidogo kuna wale ambao watakuwa wanajukumika sana kuhakikisha kwamba labda wananolewa katika masuala ya lugha ya Kiswahili, alafu baadaye labda kama mwanafunzi amebobea sana katika masuala ya sayansi, masuala mengine ya teknolojia, atakuwa anaangazia tu yale hadi atakapomaliza labda masomo ya gredi ambayo itakuwa inafuatia. Kuna utofauti gani? Mbona iwe wale ambao wako kwenye gredi ya chini watakuwa wanatiliwa mkazo sana katika mafunzo ya lugha ya Kiswahili?
Ukiangalia ratiba na mpangilio wa mtaala mpya wa elimu katika kiwango cha kwanza ni cha chekechea, ambapo wanafunzi wanashirikishwa, yani wanafunzi wa mambo mengi yanayohusiana na mazingira yao, mambo tu ya jumla, si kwamba mwanafunzi anahitaji utaalamu wa kufanya jambo lolote, kule tu ni kuchora, kuweza kutambua maneno na kuyatamka.
Naam. Naam. Naam.
Katika shule ya msingi tunazungumzia gredi ya kwanza hadi ya 6, wanafunzi wanapewa maarifa ya lugha kule kujaribu kukuza masuala ya chekechea.
Naam.
Kwa mfano gredi ya kwanza kuna masuala ambayo yanapambanuliwa zaidi, gredi ya pili, ya tatu hadi ya 6 ambapo wanafanya mtihani wao wa KPSEA.
Naam.
Katika shule za sekondari awali wanafunzi wataelekezwa kuhusu masuala ya lugha kwa jumla, na katika soma soma zangu na mambo ya hapa na pale na ushirikiano na baadhi ya wataalam, nimegundua kwamba huenda tusiwe na vile vitabu maalum haswa vya fasihi ambavyo vinashughulikiwa na wanafunzi katika gredi ya 7, 8 na 9.
Naam. Naam.
Kwa jumla wanafunzi katika kiwango hicho wanafaa kupewa maarifa tu, kwa mfano wajue kutambua aina za maneno, waelewe haya masuala ya virai na shamirisho katika hicho kiwango cha gredi ya 7, 8 hadi 9.
Naam.
Kwa hivyo hivi vipengele vya jumla ni muhimu kwa wanafunzi. Na kumekuwa na mjadala mrefu. Nilimuona profesa fulani katika kundi la karakana ya Kiswahili, kundi la WhatsApp, akijaribu kuuliza mbona Kiswahili kinakandamizwa hivi kiasi kwamba kuna fununu, na wajua katika taifa hili fununu huwa za kweli.
Naam. Naam. Kabisa.
Katika shule za kiwango cha juu za sekondari, the senior school, utagundua kwamba Kiswahili na Kiingereza, hayo masomo mawili hayatakuwa ya shuruti, hayatalazimishiwa mtoto yeyote.
Naam.
Kwa mfano, mtoto ambaye ameingia katika ulingo wa sayansi akaanza kushughulikia mambo ya labda uhandisi na kadhalika, moja kati ya masomo yake halitakuwa somo la Kiswahili wala somo la Kiingereza.
Naam. Naam. Naam.
Lakini inaaminiwa kwamba na labda waasisi na wataalamu katika sekta hiyo kuwa mwanafunzi katika kiwango cha awali cha gredi ya 7, 8, 9 atakuwa na ule uwezo wa kujieleza, kutambua mifumo ya maneno na sentensi katika Kiswahili, kupambanua fasihi kwa jumla, ili kundi moja tu la wanafunzi ambao wanaingia katika ile sehemu ya masuala ya lugha na sanaa, wao pekee ndio watakaoshughulikia Kiswahili.
Naam. Naam.
Lakini kama nilivyotanguliza nasema kwamba hili swala bado halijarasmishwa.
Naam.
Hivyo tunatarajia tuone ni vipi ambavyo mfumo wa elimu ambao ni mpya utakavyolishughulikia swala zima la Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia ukiangalia, tumekiandika kitabu cha Bahari ya Kiswahili gredi ya 7, utagundua kwamba baadhi ya vile vipengele ambavyo vimehusishwa katika gredi ya 7 vimehusishwa, na hayo ni maoni yangu, si maoni ya West Media, kwamba hivi vipengele vimehusishwa. Utapata kwamba kipengele fulani kimetolewa ambacho ukikichunguza vizuri ulihitaji kufunza vipengele vingine ili uwe na hivyo vipengele. Kwa mfano, unapofunza swala la vile viambishi katika kitabu cha gredi ya 7, kuna viambishi vya wakati na nyakati. Kwa mfano, wakati ujao, hali ya kuendelea, wanafunzi wanafaa kuambiwa ni kiambishi ta, hali ya kuendelea ni ki. Lakini sasa kinaya ni kuwa unapotumia neno kiambishi kwa mwanafunzi ambaye hajui maana na aina za viambishi, kwa kuwa haiko katika silabasi yao ya grade ya 7, inamuia mwalimu vigumu.
Naam. Gumu.
Labda wataalam pale katika kule katika KICD watajaribu kuyashughulikia masuala haya na kuyarekebisha ili iwe rahisi kuyashughulikia.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Utangulizi tu wa kipindi chetu. Naona jumbe zinazidi kuingia, muda pia nao na yoyoma. Tuna nusu saa kuhakikisha kwamba tunaangazia mengi. Pia jumbe zako tutakuwa tunaziangazia. Hakikisha kwamba kwenye nambari ambayo ipo pale chini ya skrini unatuma pale ujumbe wako ukiwa na swali au mchango wowote, changizana nasi kuhakikisha kwamba tunafanikisha kipindi hiki namna tulivyo kiratibu. Kwa wepesi, mwalimu Onyango pamoja na mwalimu Kavulavu, jina gumu zaidi
Aitwa Mwalimu Hargreaves, Mwalimu Hargreaves
Kavulavu.
Kavulavu Milimu. Huyu ni mwalimu tajika sana katika sehemu ya karatasi ya 3. Ni mtahini katika kitengo hicho, tunatahini pamoja.
Kabisa kabisa.
Naam.
Shwari. Tuangazie sasa maana ya shamirisho pamoja na kirai, lakini tutaanza na neno shamirisho. Mwalimu Onyango tatuelekeza katika sehemu hiyo maana ya neno shamirisho, alafu baadaye tutakuwa tunaangazia vipengele vingine kadri muda utakavyokuwa ukisonga. Karibu.
Naam, shukran kaka. Shamirisho na virai ni vipengele vya lugha katika silabasi ya kidato cha 3.
Naam.
Hilo swala la vipengele vya sentensi, chini ya vipengele vya sentensi kuna maana ya sentensi, kuna muundo wa sentensi, kisha kuna aina za sentensi. Baada ya aina kuna virai, vishazi, shamirisho, uchanganuzi wa sentensi pamoja na chagizo. Kwa hivyo ni vyema tumweke wazi mtazamaji wetu, hivi virai na shamirisho tunavyovizungumzia vinapatikana wapi katika silabasi au katika mtaala.
Naam. Naam.
Katika mtaala 844 kidato cha 3, virai na shamirisho hupatikana chini ya mada kuu ya sentensi ya Kiswahili, na katika vyuo vikuu mada hiyo inaitwa sintaksia, masuala yanayohusu sentensi.
Naam. Naam. Naam.
Shamirisho kwa haraka ni neno katika sentensi ambalo huonesha kile kinachoathiriwa na tendo.
Athiriwa.
Mwanafunzi au mtazamaji wetu, nataka wajua, ukitaka kuelewa Kiswahili ni lazima pia uwe na weledi katika somo la Kiingereza.
Naam.
Kwa wale walimu wa Kiingereza wanaotutazama, kuna mwalimu ameniarifu kuwa anatutazama kutoka katika shule ya msingi ya Mtakatifu Anna kule Mumias, anaitwa Bwana Wabwile.
Naam.
Kwa mwalimu wa Kiingereza kama Bwana Wabwile anafaa kufahamu kwamba shamirisho ni sawa na object katika Kimombo. Kwa hivyo mwalimu wa Kiingereza anapofunza object, direct na indirect object, anafaa kujua kwamba hiyo ni shamirisho katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Sentensi unayo, umetaja kitu ambacho kimeathiriwa. Kwa mfano, mama amemjengea babu nyumba.
Mama amemjengea babu nyumba.
Babu nyumba. Naam.
Tendo katika sentensi hiyo ni jenga.
Kabisa.
Sasa hili tendo linaathiri vitu viwili au nomino mbili katika sentensi hiyo.
Naam.
Mama amemjengea babu nyumba.
Naam.
Jenga nini? Nyumba. Kwa hivyo lile tendo la kujenga limeathiri nyumba.
Kabisa.
Vile vile hii nyumba itamwathiri nani? Inamwathiri babu. Kwa hivyo sentensi hiyo, mama amemjengea babu nyumba, ina shamirisho ngapi?
Naam. Naam.
Mbili, babu na nyumba.
Aha. Kabisa.
Ndiposa tumesema shamirisho ni neno linalotaja kitu kinachoathiriwa katika sentensi, na kwa kimombo shamirisho huitwa object, direct na indirect object.
Sentensi. Naam. Object. Aha.
Naam,
Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa wepesi. Nafahamu kwamba umefaidi kwa hilo. Nimpate ama pia nipate kauli ya Mwalimu Kavulavu atuelekeze katika ile sehemu ya aina za shamirisho. Tuelekeze kamera yako hiyo.
Asante.
Naam.
Namna ambavyo Bwana Onyango amezungumzia kuhusu shamirisho akisema kwamba ni neno inaweza kuwa ni nomino ambayo inapata athari ya kitendo, kwamba inaathiriwa na kitenzi. Kwa hivyo kuna aina tatu za shamirisho ambapo tunapata kuna shamirisho kipozi, kuna shamirisho kitondo na kuna shamirisho ala.
Ala. Aha.
Shamirisho kipozi wakati mwingine inaitwa yambwa tendwa. Shamirisho kitondo inaitwa yambwa tendewa ama yambiwa. Sasa inafaa mwanafunzi au yule mtazamaji ambaye anatazama aweze kufahamu hivyo.
Aha.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Umeambiwa kwamba kuna aina tatu ya shamirisho. Aina ya kwanza, shamirisho kipozi, shamirisho kitondo na shamirisho ala. Na jua kwamba ala panawezekana kwamba ni kifaa ambacho kinatumika kufanya jambo fulani, lakini utakuwa unaelezwa na walimu ambao wapo studioni. Kwa hivyo kabla ya Mwalimu Kavulavu kutuelekeza katika ile sehemu ya kitondo, basi Mwalimu Onyango atufahamishe mengi kuhusiana na shamirisho kipozi. Mwalimu, karibu.
nashukuru.
Naam.
Shamirisho kipozi kwa kimombo huitwa direct object. Shamirisho kipozi huitwa direct object, na ni shamirisho ambayo huonesha lile neno linaloonesha tendo neno ambalo huonesha kilichoathiriwa moja kwa moja. Neno linaloonesha kilichoathiriwa moja kwa moja ni shamirisho kipozi. Mwalimu Kavulavu amesema shamirisho kipozi pia huitwa yambwa tendwa.
Naam.
Mwanafunzi anapoulizwa swali, ainisha shamirisho kipozi katika sentensi hii, ataitaja. Mwanafunzi anapoulizwa ainisha yambwa katika sentensi hii, atataja yambwa. Kwa hivyo yambwa tendwa ni sawa na shamirisho kipozi. Lakini msamiati yambwa ukitumika moja kwa moja mwanafunzi atumie yambwa tendwa. Msamiati shamirisho ukitumika atumie shamirisho kipozi.
Naam.
Kwa hivyo katika sentensi nitakupa sentensi mbili tatu kuonesha matumizi ya shamirisho kabla hatujashughulikia maswali ya jumla ya mtihani wa kitaifa kuhusu shamirisho. Shamirisho kipozi, kuna sentensi ambayo nimeitaja hapo awali dakika tatu zilizopita, mama amemjengea babu nyumba.
Naam. Nyumba. Naam.
Shamirisho inayoathiriwa moja kwa moja kutokana na jenga, jenga, jenga nini. Kwa hivyo jibu la nini katika sentensi ni shamirisho kipozi. Nini ni shamirisho kipozi. Kwa mfano, mama amemjengea babu nyumba.
Naam.
Swali ni jenga nini? Nini ni nyumba. Nyumba ni shamirisho kipozi.
Naam.
Ukisema Ali amemnunulia Maria mpira. Ali amemnunulia Maria mpira.
Mpira. Naam.
Swali ni nunua nini? Nunua nini? Neno nini, neno linalojibu swali nini ndiyo shamirisho kipozi. Na katika sentensi hiyo nini, nunua nini?
Naam.
Mpira.
Naam.
Nunua nini? Mpira.
Naam.
Baba amemlipia mwanawe karo.
Naam.
Baba amemlipia mwanawe karo.
Aha.
Sasa kuna swali, lipa nini? Lipa nini? Jibu ni karo.
Amelipa karo.
Lipa nini? Jibu ni karo, kumaanisha kuwa karo ni shamirisho kipozi.
Karo. Naam.
Sentensi ya nne, Hamisi amemnunulia Nora televisheni kubwa kama hiyo unayotazama.
Naam.
Hamisi amemnunulia Nora televisheni kubwa. Swali ni nunua nini? Nunua nini? Nini ni televisheni kubwa, bali si televisheni pekee.
Naam.
Kwa hivyo unapojibu swali utagundua kwamba shamirisho kipozi si neno moja tu katika kila muktadha.
Naam.
Kuna nunua televisheni kubwa. Televisheni iliyonunuliwa ni ina sifa gani? Ni kubwa.
Naam.
Ukisema labda walimu wamezawidiwa magari makubwa, jibu shamirisho kipozi hapo ni magari makubwa, bali si magari pekee.
Naam.
Mwanafunzi afuate mkondo huo anapojibu maswali ili aweze kufanikiwa, kwa sababu mwanafunzi akitaja magari pekee, televisheni pekee atanoa. Ni lazima ataje gari yalikuwa mangapi, magari yalikuwa mangapi na televisheni zilikuwa ya kiasi gani au kiwango gani. Au kama ni mkufu, ukisema Mwalimu Onyango amemnunulia Maina simu 5 au amemnunulia pete ya dhahabu. Pete ya dhahabu. Nunua nini? Pete. Pete ya aina gani? Ya dhahabu.
Daha.
Kwa hivyo jibu ni pete ya dhahabu, televisheni kubwa na kadhalika na kadhalika.
Naam. Ndio.
Kimuhtasari, shamirisho kipozi ni jibu la neno nini, jibu la neno nini katika sentensi. Na mara nyingi shamirisho kipozi hutokea katika upande wa kundi tenzi, isipokuwa miktadha michache ambayo tutazungumzia tukichambua maswali ya KCSE.
Kabisa. Naam. Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wanasema kwamba ukitembea na magwiji basi pia wewe utakuwa gwiji. Naamini kwamba mabingwa ambao ninao studioni wanakufahamisha mengi wewe ambao una tatizo kuhusiana na lile swala ambalo ameliangazia. Kuna wale ambao labda walikuwa wanapata ugumu wa kutofautisha ama hata kuelezea tu shamirisho ni nini, aina za mshamirisho hawezi akaelezea, lakini kupitia kipindi hiki naamini kwamba unafaidi pakubwa. Mwalimu Kavulavu, tuelekeze kwenye kitendo ama katika ile sehemu ya shamirisho kitondo. Tuzungumzie hilo kidogo, tupambanue, tujue pia maana yake na mifano yake katika sentensi. Karibu.
Naam, tunapozingatia kuhusu shamirisho kitondo, hii huwa ni nomino ya pili ambayo inapata athari ya kitendo, kwamba inapokezwa kupitia kwenye kipozi, haiko moja kwa moja. Hasa ndiyo maana tunaita shamirisho kitondo. Nitakapozungumzia kuhusiana na shamirisho kitondo, nitarejelea kwa sentensi ambayo Onyango alizungumzia, ambaye alisema kwamba mama amemjengea babu nyumba ya mawe ama
Nyumba kubwa.
nyumba kubwa, sivyo?
Naam, naam.
Kwa hivyo kile kitu ambacho nomino ambayo inapokea athari ya pili ni ipi? Hapo utatazama kwamba mama alimjengea babu nyumba. Nini ambacho kilijengwa cha kwanza? Ilikuwa ni nyumba. Kwa hivyo nyumba inakuwa ni kipozi. Sasa babu ndiyo itakuwa shamirisho kitondo, kwa sababu inakuwa ni nomino ya pili ambayo inapokea athari ya kitendo ya kujengewa nyumba. Mfano mwingine, kwa mfano, alimpikia mtoto chakula. Kwa hivyo kipi ambacho kilipikwa cha kwanza ni chakula. Kwa hivyo chakula inakuwa ni shamirisho kipozi, lakini shamirisho kitondo inakuwa ni nani? Ni mtoto. Kwa hivyo ukitaka kufahamu vyema kuhusiana na shamirisho kitondo, unaiangalia kwamba ni nomino ya pili ambayo inapokea athari ya kitendo kupitia kwa nomino ya kwanza ambayo ni shamirisho kipozi. Sasa inapokezwa kupitia kwenye kipozi, ndiposa tunapata shamirisho ya kitondo. Shukrani.
Aha. Naomba pia ufululize tu pale kwa shamirisho ala kabla ya mwalimu kutuelekeza katika sehemu ya pili.
Naam, vyema kabisa. Tunapoangalia shamirisho ala huwa ni kitumizi ambacho kinatumiwa katika kutenda jambo. Ni nomino ambayo ni kitumizi. Kwa mfano tunaweza kutoa sentensi kwamba alijenga nyumba ya mawe, alijengewa nyumba ya mawe. Kwa hivyo kitumizi pale ni nini? Ni mawe. Sasa hapo ndio inakuwa shamirisho ala. Mfano mwingine wa shamirisho ala, hebu nikajaribu kutazama sentensi ambazo nimeziweka hapa. Kwa mfano, amekata mboga kwa kisu. Kwa hivyo kifaa ambacho kimetumiwa pale kukata mboga ni nini? Ni kisu. Kwa hivyo shamirisho ala pale inakuwa ni kisu. Amekata mboga kwa kisu. Sasa ala huwa ni kitumizi ambacho kinatumiwa kutenda jambo. Kwa hivyo kisu pale ndio inakuwa ni shamirisho ala. Asante.
Aha, kabisa. Mwalimu Onyango, labda na la kuongezea pale katika swala la shamirisho ala.
Shamirisho ala na kitondo, mwalimu ameeleza vizuri kwamba shamirisho kipozi kitondo huwa cha pili, huwa neno la pili katika huwa neno la kwanza katika sentensi.
Naam.
Katika mpangilio wa kawaida wa sentensi, mama amemjengea babu nyumba.
Naam.
Babu nyumba, babu na nyumba ni nomino mbili zinazofuatana. Nomino ya kwanza katika muktadha huo ni babu na huwa shamirisho kitondo, kisha kipozi hufuata.
Naam.
Kwa hivyo tunasema vipi katika kwa maneno mengine kwamba shamirisho nomino mbili zikifuatana katika kundi tenzi, kwa kawaida nomino ya kwanza ni shamirisho kitondo na nomino ya pili ni shamirisho kipozi.
Naam. Naam.
Kwa mfano, mama amewachinjia wageni kuku, si kuku wageni, wageni kuku. Wageni ni kitondo, kisha kuku ni shamirisho kipozi.
Naam.
Na labda tukumbushane kuwa shamirisho kipozi ni sawa na yambwa tendwa. Mwalimu amesema shamirisho kitondo ni sawa na yambwa tendewa, kisha kuna yambwa ala au shamirisho ala.
Tendewa. Naam. Kabisa.
Katika shamirisho ala kumekuwa na makosa yanayofanywa na wanafunzi. Wanafunzi wengine wanapigia mstari kwa neno kwa katika sentensi.
Kwa
Ukisema kwa mfano sentensi ya mwalimu anasema kuhusu kuku, amemchinja kuku kwa kisu, kwa kisu, amemchinja kuku kwa kisu.
Naam. Kisu.
Chinja nini? Kuku. Kuku ni shamirisho kipozi.
Naam.
Kisha kisu, kitumizi si kwa kisu. Hapo katika ujirani wako popote ambapo umeketi, hakuna kifaa, hata kule jikoni hakuna kifaa kinachoitwa kwa kisu, hakuna kifaa kinachoitwa kwa simu, kwa jembe.
Naam. Naam.
Hivi vifaa ni simu, kisu na jembe.
Naam. Naam.
Ukiongeza kwa katika sehemu hiyo, utakuwa sasa unaandika chagizo, bali si shamirisho. Natumai hilo swala limeeleweka. Mwaka wa 2022 nitazungumzia 2022 na 21, kisha mwalimu aangalie 2019 na 17, tukamilishe sehemu ya shamirisho.
Naam. Naam.
Mwaka jana swali la shamirisho KCSE lilikuwa hili: wanakijiji waliwajengea wakongwe nyumba kwa mawe.
Naam.
Kwa kutumia sasa hapo mwanafunzi alihitajika kupambanua shamirisho ni gani au yambwa ni gani.
Naam.
Wanakijiji waliwajengea wakongwe nyumba kwa mawe. Sasa ukitambua shamirisho katika hii sentensi, wanakijiji waliwajengea wakongwe nyumba kwa mawe. Shamirisho ya kwanza ni kitondo, jenga nini nyumba kipozi. Jenga, tumesema jibu la nini ni kipozi.
Naam.
Jenga nini nyumba. Jengea nani? Wakongwe. Wakongwe nyumba ni maneno ambayo yamefuatana. Wakongwe ni kitondo, shamirisho kitondo au yambwa tendewa, kisha nyumba ni yambwa tendwa.
Naam.
Halafu kuna maneno hapa kwa mawe, hayo maneno mawili kwa mawe.
Naam.
Neno mawe ni shamirisho ala, kwa mawe ni chagizo. Chagizo ni kielezi, kile kielezi cha kitumizi, ulitumia mbinu gani, namna. Wanakijiji waliwajengea wakongwe nyumba kwa mawe. Wakongwe kitondo, nyumba kipozi, mawe ala, kwa mawe ni chagizo.
Naam. Naam.
Swali la 2021, mtihani wa mwaka huo wa 2021, anza kwa yambwa tendewa.
Naam.
Andai alimnywesha babu uji kwa kikombe. Andai alimnywesha babu uji kwa kikombe. Mwaka 2021 KCSE. Anza kwa yambwa tendewa. Yambwa tendewa tumesema ni shamirisho ipi? Ni shamirisho kitondo. Katika sentensi hii, Andai alimnywesha babu uji. Babu na uji ni shamirisho kitondo na kipozi.
Naam.
Babu ni kitondo, uji ni kipozi, kikombe ni shamirisho ala. Hivyo katika swali hili anza kwa yambwa tendewa. Kwa kuwa ushatambua yambwa tendewa ni babu, utatunga sentensi yenye mantiki iliyo na mpangilio ufaao wa maneno. Hivyo sentensi itakuwa babu alinyweshwa uji kwa kikombe na nani? Na Andai. Babu alinyweshwa uji kwa kikombe na Andai. Na Andai ni kirai kihusishi, yule mtendaji by Andai na Andai. Kwa hivyo jibu la mwaka 2021 ni babu alinyweshwa uji kwa kikombe na Andai.
Naam. Naam.
Naam.
Bila shaka hivyo ndio mambo yalivyo, mtazamaji. Naona muda pia nao na yoyoma kweli kweli, tumesalia na dakika 11 kabla ya kuhitimisha kipindi hiki. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha Mwalimu Kavulavu atuelekeze katika sehemu ya pili. Tumeangazia sasa shamirisho. Umeelewa maana ya shamirisho, aina za shamirisho ametutajia ni aina tatu, na mifano katika sentensi na namna maswali utainiwa katika masomo ya pale shule ya upili, labda ukiwa katika kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, umefahamu namna maswali yalivyotainiwa miaka ya nyuma. Kwa hivyo huenda tunaangazia yale ambayo yanaweza kuja baadaye, hivi kuwa makini kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayafunza papa hapa unatilia maanani. Mwalimu, karibu tuelekeze katika sehemu ya kirai au virai, maana yake nini?
Asante sana. Na tunapozungumzia kuhusu virai, virai huwa ni kipashio cha kimuundo ambacho hupatikana kwenye sentensi na hakijakamilika kimaana. Yaani hakina ule mfano wa kiima na kiarifa, ni kipashio tu cha kimuundo ambacho hupatikana kwenye sentensi.
Naam. Naam.
Nitatolea mfano msichana mrembo sana. Kwa hivyo unapopata msichana mrembo pale inakuwa ni kirai nomino. Amefanya nini? Na ukitoa msichana iwe ni mrembo sana, vile vile pia tunapata ni kipashio cha kimuundo. Kwa hivyo ni kipashio tu cha kimuundo, lakini hakijakamilika kimaana, na hivyo basi haiwezi kuwa ni sentensi kwa sababu haijakamilika.
Naam.
Lakini kirai inakuwa ni kipashio cha kimuundo ambacho patikana kwenye sentensi na hakijakamilika kimaana.
Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna aina za virai. Mwalimu Onyango, dadavua.
Aina za virai ni tano, na aina hizi zinatokana na maneno matano makuu, aina tano kuu za maneno.
Naam.
Kimsingi kuna aina nane za maneno. Kuna nomino, viwakilishi, vivumishi, vitenzi, vielezi, viunganishi, vihusishi na vihisishi.
Vihisishi. Naam.
Kati ya hizo aina nane za maneno kuna tano ambazo ni aina kuu za maneno. Aina kuu za maneno ni tano. Kwanza ni nomino, pili ni vivumishi, tatu ni vitenzi, nne ni vielezi, tano ni vihusishi. Hizi aina tano kuu za maneno hutupa virai. Virai. Hivyo tuna maana kuna kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi na mwisho kirai kihusishi.
Naam.
Kwa kawaida neno la kwanza katika kifungu cha maneno yasiyo na uhusiano wa kiima na kiarifa, alivyosema mwalimu, labda mtazamaji anashangaa kiima ni nini na kiarifa ni nini.
Naam. Na kiarifa. Naam.
Kimuhtasari, kiima ni sehemu ya sentensi ambayo ina neno kuu lake ni nomino, huongozwa na nomino. Kiima huongozwa na nomino. Neno la kwanza katika kiima ni nomino au kiwakilishi cha nomino. Sehemu ya sentensi mara nyingi hutokea katika upande wa kushoto wa sentensi.
Naam.
Kisha kiarifa ni sehemu ya sentensi inayoanza kwa kitenzi. Kuna subject na predicate.
Naam.
Subject na predicate. Hicho ni kiima na kiarifa. Sehemu inayotangulia kitenzi huitwa kiima. Sehemu inayoanza kwa kitenzi huitwa kiarifa. Hivyo tumesema kuna makundi matano ya virai: kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi na mwisho kirai kihusishi.
Naam.
Kumbuka kwamba neno la kwanza katika kifungu cha maneno ambacho kinaitwa kirai, neno lake la kwanza ni aina ya kirai hicho.
Naam.
Kwa mfano ukisema tutaondoka baada ya mkutano. Baada ya mkutano ni aina gani ya neno? Baada ya. Baada ya ni kihusishi cha wakati.
Usishi. Kati.
Wakati gani?
Naam.
Baada, tutaondoka baada ya mkutano. Baada ya ni kihusishi, kumaanisha kwamba hicho ni kirai kihusishi.
Usishi.
Naam.
Tukisema mwalimu anasoma gazeti haraka. Mwalimu anasoma gazeti haraka.
Zeti. Naam.
Sasa anasoma gazeti haraka, hiyo sehemu ni kirai kipi?
Naam.
Kirai kitenzi.
Kirai kitenzi.
Kwa nini? Kimeanza na neno anasoma.
Aha.
Kama ni kivumishi, kirai kivumishi, tumewachinja nguruwe watano wanono.
Naam.
Kirai kivumishi ni tumewachinja nguruwe watano wanono.
Watano nono.
Naam.
Kivumishi cha kwanza katika sentensi hiyo ni kipi? Watano na wanono.
Nono. Nono.
Kwa hivyo watano wanono
Kabisa.
Nono.
ni kirai kivumishi.
Kivumishi.
Ndio.
Kumbuka kwamba neno la kwanza katika hicho kifungu ni aina ya kirai hicho.
Naam.
Labda mwalimu aweza kuchangia zaidi.
Kabisa. Mwalimu karibu, manake muda pia naona yoyoma.
Naam, asante Bwana Onyango ameweza kueleza vyema. Kila ambacho nafaa ufahamu kwamba kirai hujikita kwa neno kuu na maneno ambayo yanafuata kuleta kipashio cha kimuundo.
Naam.
Neno kuu huwa ni yale aina za maneno, namna ambavyo yameelezea aina tano za maneno kama kirai kitenzi, kirai kivumishi, kirai kielezi. Kwa mfano, walifika jana jioni. Jana jioni ni kielezi. Kwa hivyo neno kuu pale ambayo imejikita ni jana. Sasa inakuwa jana jioni na inakuwa kirai kielezi ambao unaandika RE ndio inaitwa kirai kielezi. Kwa hivyo kila ambacho nafaa ufahamu mtazamaji, mwalimu ama yule yote ambaye anatufuatilia ni kwamba neno kuu katika kirai huwa imejikita kwa neno kuu na maneno mengine ambayo yanafuata.
Naam. Aha.
Sasa hiyo ndio ambayo tunazungumzia kuhusu virai.
Bila shaka.
Asante.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo mtazamaji, kwa sekunde kadhaa ama kwa dakika mbili hivi Mwalimu Onyango atuelekeze namna maswali utainiwa katika ile swala la virai. Kama upo tayari, karibu mwalimu.
Katika utaidi wa mtihani wa kitaifa kuhusu virai, mwanafunzi anaweza kuulizwa kutunga sentensi ili kuonesha aina fulani ya kirai. Tunga sentensi inayoanza kwa kirai kihusishi. Huo ni muundo wa kwanza wa swali. Muundo wa pili, mwanafunzi anaweza kuulizwa kupigia mstari aina za virai katika sentensi. Pigia mstari aina za virai katika sentensi, au virai vikapigiwa mstari, na hilo huwa swali rahisi sana. Virai vikapigiwa mstari kisha ukaulizwa kuviainisha, kuainisha jambo au kitu ni kutaja au kuliweka katika aina yake. Mwaka wa 2022 swali la virai lilitahiniwa na lilikuwa hili, labda mwalimu Kavulavu, ikiwa umelipata la 2022 utusomee kuhusu virai hili la vipepeo.
Naam, kuna swali hapa. Pepeo wale weupe wanaashiria mvua ya masika inayotarajiwa mwakani.
Vizuri, vipepeo wale weupe wanaashiria mvua ya masika inayotarajiwa mwakani.
Mwakani.
Kwanza kabisa kuna kirai nomino ambacho ni vipepeo wale weupe. Hilo lilisahihishwa kama jibu la kwanza. Vipepeo wale weupe ni kirai nomino. Kirai nomino kwa nini? Kimeanza kwa neno vipepeo na vipepeo ni nomino. Kisha aina nyingine ya virai katika sentensi hii Ni kirai kivumishi wale weupe. Wale weupe ni kirai kivumishi. Kirai kivumishi mara nyingi hutokea ndani ya kirai nomino. Kisha kuna jibu lingine, wanaashiria mvua ya masika. Wanaashiria mvua ya masika, hicho ni kirai kitenzi.
Kirai kitenzi,
Wanaashiria mvua ya masika ni kirai kitenzi. Mbona ni kirai kitenzi? Kwa sababu kimeanza kwa neno wanaashiria ambalo ni kitenzi. Kisha kirai kingine nomino katika sentensi hii ni mvua ya masika. Mvua ya masika ni kirai nomino. Halafu labda tufafanue zaidi kuhusu inayotarajiwa mwakani. Naomba wanafunzi na walimu waweze kugundua kwamba katika utaidi wa mtihani wa kitaifa KCSE, hiyo sehemu o rejeshi kwa mfano inayotarajiwa, mtazamo wa wengi ni kwamba hicho ni kishazi, hicho ni kishazi tegemezi inayotarajiwa mwakani.
kirai kitenzi,
Lakini nataka kumweka wazi mwanafunzi kuwa ukiona hata sehemu ikijitokeza na kirejeshi o, ichukulie kama kitenzi cha kawaida na uandike kirai kitenzi.
Naam.
Inayotarajiwa mwakani vile vile ni kirai kitenzi. Wanaashiria mvua ya masika ni kirai kitenzi. Virai nomino ni viwili, vipepeo wale weupe pamoja na mvua ya masika. Mwalimu, shughulikia 2021 hilo swali moja.
Naam, 2021 swali lenyewe ni wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege. Kwa hivyo wale wengine, hiyo ni kirai kivumishi. Watasafiri ughaibuni, kirai kitenzi. Kisha kuna ughaibuni kwa ndege, la hasha, kuna kwa ndege, kuna kwa ndege
Kwa ndege ni bai. Naam.
Naam.
ambapo ni kirai kihusishi.
Hicho ni kirai kihusishi. Wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege.
Kihusishi. Kwa ndege,
Viongozi wengi walikuwa waadilifu mwaka 2018. Viongozi wengi walikuwa waadilifu mno kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa haraka tu, viongozi wengi ni kirai nomino, walikuwa waadilifu mno.
kirai nomino, elifu mno, kirai kitenzi,
Kirai kitenzi kabla ya
Naam.
kabla ya uchaguzi, kirai kihusishi.
uchaguzi mkuu ni kirai kihusishi. Kabla ya ni kihusishi cha wakati, hivyo ni kirai kihusishi.
Kihusishi.
Naam.
Uchaguzi mkuu,
Uchaguzi mkuu vile vile ni kirai nomino.
kirai nomino.
Uchaguzi mkuu ni kirai nomino.
Nomino.
Viongozi wengi ni kirai nomino, walikuwa waadilifu mno. Kirai kitenzi kabla ya uchaguzi mkuu ni kirai kihusishi.
Kihusishi.
Naam. Bila shaka hivyo ndio mambo yalivyo. Naamini kwamba umefaidi pakubwa kwa yale ambayo tumeangazia siku ya leo. Awamu yetu ya kwanza imekamilika, tutakuwa tunaingia katika awamu ya pili kuhakikisha kwamba tunadadavua mengi ambayo yatakuwa yanakufaa mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Leo umepata kufahamu tofauti iliyopo kati ya virai pamoja na shamirisho. Tumeeleza kwamba shamirisho ni neno linaloashiria kinachoathiriwa katika sentensi, na tukaelezwa kuhusiana na neno kirai. Hiki ni kikundi cha maneno ambacho neno lake kuu ni kivumishi. Kwa hivyo mtazamaji, naamini kwamba umefahamu tofauti ya maneno haya mawili, aina ya virai, aina ya shamirisho. Una uwezo wa kutofautisha iwapo utaulizwa, na pia umeelekezwa namna maswali haya hutainiwa wakati wa mtihani. Kwa hivyo kama ni mwanafunzi, naamini kwamba umefaidi pakubwa kutoka kwa Mwalimu Kavulavu na Mwalimu Onyango ambao wamekita kambi kuhakikisha kwamba wanazamia swala hilo na wameweza kuelimisha zaidi. Nimefanya ukumbusho tu, nilijifunza kitambo sana masuala ya virai na shamirisho, lakini bana wakati huu nimepata ukumbusho pia kutoka kwa walimu ambao wamefika studio kuhakikisha kwamba tunafanikisha kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Mwalimu Kavulavu, labda una kauli ya mwisho kwa sekunde kadhaa.
Naam, ni kuwapa tu motisha wanafunzi kwamba wajiandae vyema kwa mtihani ambao uko mbele, na ujue kwamba maswali hayaji moja kwa moja, Ila bali ni kuyatazama na kuweza kuyaelewa ndiposa uweze kujibu.
Naam. Naam.
Kila laheri.
Asante. Huyo ni Mwalimu Kavulavu ameshazungumza ya kwake. Iwapo wewe mwanafunzi, basi tilia maanani yale ambayo nakuelekeza. Mwalimu Onyango, kwa sekunde kadhaa tukimaliza, kauli ya mwisho.
Wanafunzi waendelee kutia bidii, waendelee kudurusu maswali ya KCSE. Maswali haya ni muhimu katika kukuelekeza. Mwanafunzi anayejiandaa kufanya mtihani wa kitaifa mwaka 2023 KCSE adurusu mtihani wa 2017, 18, 19, 20, 21 na 22 pamoja na majibu yaliyokubaliwa na baraza la mtihani ili aweze kubaini bivu na mbichi kuhusu swala hilo zima.
Naam.
Ikiwa mwanafunzi angependa maswali na majibu ya KCSE, waweza kuwasiliana nami kwa nambari ya simu 0707311302, 0707311302, na moja kwa moja nitakuwatumia maswali hayo yote pamoja na majibu yake kwa ada fulani.
Naam. Naam.
Naam.
Hivyo ndio mambo yalivyo. Wapo wengi ambao wametuma jumbe zao, lakini ningependa kusoma ujumbe mmoja hapa. Anasema kwamba mimi ni Vincent Hausi wa Humulembe. Tumefuatilia kipindi, tumefaidi kwa mengi, licha ya kwamba sarufi na matumizi ya lugha inatutatiza, lakini leo tumejifunza kutoka kwa magwiji studioni. Shukrani za dhati ziwaendee wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, akiwemo mwelekezi wetu Hiran, kuhakikisha kwamba na picha na sauti ambazo nazitazama wakati huu zinaenda hewani kwa njia iliyo shwari kabisa. Niwape pongezi pia Mwalimu Kavulavu pamoja na Mwalimu Onyango kwa ujio wenyu. Haijakuwa rahisi, imekuwa na shughuli, lakini imetenga muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnafika studio.